Ezekiel sura ya 21, Ezekiel 21 na ule mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Na tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa ajili ya wema na fadhili zako na uaminifu wako. Asante kwa neema hii kuu ambayo Bwana umetupa watoto wako katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya tano ya semina hii katika madhabahu hii. Tuko tayari tena leo useme nasi, sema nasi wazi wazi, kwa sababu watoto wako tunasikia. Fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko yako, ili neno lako likapate kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Nami mtumwa na mtumishi wako Bwana, jalie kunena inipasavyo katika kweli, ujasiri, maarifa, hekima na ufahamu wote utokao kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kabla sijakuletea neno la Bwana, nikuletee tangazo moja muhimu. Siku ya Jumamosi nitakuwepo hapa kuanzia saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja na kuwa na maombi na ushauri pia. Kwa hiyo kama utahitaji kuonana na mimi hiyo Jumamosi kwa ajili ya maombi, ushauri na chochote kile ambacho unasukuma ndani yako kuzungumza na mimi, hakikisha pale mwishoni kwenye baada ya kufunga semina umeandika jina kwa mwenyekiti. Kisha umeandika jina na kwa mwenyekiti. Na kesho pia kwa wale ambao watapata nafasi au hawako leo wataandika na leo na kesho. Kwa hiyo kesho nitaondoka na hayo majina, nitaenda kuyaombea tayari kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo hakikisha umeandika jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utahitaji kuonana na mimi siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 8, saa 4 mpaka saa 8 utaandika jina kwa mwenyekiti pale mwishoni, na kesho pia. Alafu baada ya semina kesho nitaondoka na majina kwa ajili ya kwenda kufanya maombi kabla sijakutana nayo. Kama utaandika jina, tafadhali usije. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwanza lazima niyaombee kwanza. Ikiwa ni leo ni siku yetu ya tano, somo letu lina kichwa kinachosema mambo ya kufanya, mambo ya kufanya unapokuwa njia panda ya hatma. Mambo ya kufanya unapokuwa kwenye njia panda ya hatma. Mambo ya kufanya unapokuwa kwenye njia panda ya hatma. Mpaka jana tumekuwa tukitazama sababu zinazoweza zikampelekea mtu akaingia au akafika kwenye njia panda. Na leo Mungu anatupa kitu kingine. Leo tutaanza kutazama roho hatari, roho hatari zinazoweza kumvaa mtu anapokuwa kwenye njia panda ya hatma. Roho hatari zinazoweza kumvaa mtu anapokuwa kwenye njia panda ya hatma. Na tunapokuwa katika wakati wa kufanya maamuzi, si watu wengi sana tunajua kwamba kuna roho hatari sana ambazo zinaweza zikakuvaa wakati huo, alafu zikavuruga kabisa kesho ya kwako, Zikavuruga kabisa uwezo wako wa kufanya maamuzi, na mwisho wa siku ukajikuta uko pale pale, umesimama pale pale kwa muda mrefu, unashindwa kupiga hatua kwa muda mrefu, kwa sababu kugundua kwamba kuna roho zinaweza zikajifunua wazi zikakuvaa unapokuwa wakati ule wa kufanya maamuzi. Njia panda au wakati unapokuwa njia panda, hii si hali ya kiroho tu peke yake, si hali ya kawaida peke yake, bali njia panda ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita ambao mara nyingi mtu akiwa katika hali hii huwa katika mazingira ya kushawishiwa, kudanganywa, kushinikizwa kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Mtu anapokuwa njia panda anaweza kushawishiwa, kudanganywa au kushinikizwa kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Nini kinachopelekea mtu ashawishiwe? Nini kitakachopelekea mtu adanganywe? Nini kitakachopelekea mtu ashinikizwe kufanya maamuzi yasiyo sahihi? Ni zile roho zinazomvaa mtu anapokuwa njia panda, anapotaka kufanya maamuzi yatakayoiathiri kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mtu mwingine ameamua, alafu maamuzi aliyoyaamua yamemuingiza kwenye gharama, yamemuingiza kwenye maumivu, yamemuingiza kwenye madeni, yamemuingiza kwenye migogoro, yamemuingiza kwenye magonjwa, yamemuingiza kwenye mifarakano, yamemuingiza kwenye kuchanganyikiwa, na wengine wanaharibikiwa kabisa, kwa sababu hawakujua kwamba njia panda ni uwanja wa vita, ni eneo ambalo roho zinakutana na kuvutana. Tunaenda pamoja. Kumbuka kuwa Mungu ni roho. Biblia inatuambia Mungu ni roho. Tunaenda pamoja. Na shetani vile vile ni roho. Mungu hana mwili, shetani hana mwili. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Mungu na roho wote wanatafuta mwili ili kuweza kukaa na kufanya kile ambacho wanataka kufanya. Tunaenda pamoja. Mungu akitaka kuingia Ebeneza anatafuta mtu ambaye ataingia ndani yake na yeye kufanya kile ambacho anataka kufanya. Na shetani vile vile akitaka kuingia Ebeneza anatafuta mtu ambaye ataingia ndani yake. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Na ndio maana kama umesoma habari za Sauli baada ya Daudi kupakwa mafuta, baada ya Daudi kumuua Goliati, Biblia inasema roho mbaya ikamwingia, roho mbaya ikamwingia. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kama roho mbaya inaweza ikamwingia mtu, vile vile roho nzuri inaweza ikamwingia mtu. Tunaenda pamoja, tunaenda sawa, watu wa Bwana. Kwa hiyo ni muhimu upase kuelewa na ujue ya kwamba wewe ni roho, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Tunaenda pamoja. Saizi nikikuuliza umemwona Mollel ukasema ndio, sio sahihi. Mimi huwezi kuniona. Unachoona hapa ni mwili wa Mollel, ila Mollel sio yeye. Mollel ni mtu, Mollel ni mtu, mtu ni roho, Mollel ni roho. We unaona tu mwili wangu hapa, lakini roho yangu huioni, ambayo ndio mtu. Tunaenda pamoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25 kuendelea mpaka 28, Biblia inasema hivi: na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu Biblia inasema mstari wa 26 na 27, Mungu akamfanya mtu, Mungu akamfanya mtu mume, akamfanya mtu mke. Tunaenda pamoja.
Ukienda Mwanzo 2:7 unakuta mtu ndio anapewa mwili na nafsi. Kwa hiyo kilichotangulia kuumbwa ni mtu ambaye ni roho. Kwa hiyo wewe ni roho, ulitanguliwa kuumbwa. Kwa hiyo baada ya roho yako ambayo ni mtu ndio wewe kuumbwa, ndipo ukapewa mwili na nafsi. Tunaenda pamoja? Ndipo ukapewa mwili na nafsi. Kwa hiyo roho haipo katika ulimwengu wa mwili, roho iko katika ulimwengu wa roho. Wewe mtu hayupo katika ulimwengu wa mwili, mtu yuko katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Paulo anazungumza na kanisa la Efeso katika Efeso 1:3 analiambia, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo kama sisi ni roho, tumebarikiwa rohoni, hatujabarikiwa mwilini. Sisi hatuna baraka mwilini, tuna baraka rohoni. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo baraka zetu zote ziko rohoni, na ndio maana mzee Yohana anamwombea Gayo katika waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kwa kadri roho yako, kama roho yako inavyofanikiwa. Maana yake kwa kadri unavyofanikiwa rohoni, hayo mafanikio ya rohoni yaamue mafanikio yako ya mwilini. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa mwilini, ufanikiwa kwanza rohoni. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Ukiona mtu anafanikiwa mwilini, maana yake ni matokeo ya kufanikiwa kwake rohoni. Kwa kadri nafsi yako inavyokuwa huru, ndivyo unavyokuwa huru na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaelewi hichi kitu, ngoja nikueleweshe vizuri. Wangapi wana mabomba ya maji manyumbani kwao? Mabomba ya maji yanayotoa maji ya DAWASA, si ndio? Sasa unisikilize. Ulipohitaji huduma ya maji, ulienda DAWASA ukapeleka maombi. Tunaenda pamoja? DAWASA walichofanya, walichimba, ama wao au wewe kwa kutumia wewe au kwa kukupa maagizo, uchimbe mtaro, mfereji wa maji. Tunaenda pamoja? Kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka nyumbani kwako. Tunaenda pamoja? Si ndio hivyo walifanya, eh? Kutoka kwenye chanzo mpaka nyumbani. Alafu walichofanya wakatandaza mpaipu, mpira kutoka kwenye chanzo mpaka nyumbani kwako. Tunaenda pamoja? Wakakuunganishia nini? Maji. Leo ukifungua bomba pale nyumbani kwako, maji yakitoka, maana yake kuanzia kwenye chanzo mpaka nyumbani kwako pale maji yanapotoka hakuna shida. Tunaenda pamoja? Hakuna nini? Hakuna shida. Lakini ukifungua bomba maji yasitoke, kuna mambo yafuatayo. Moja, ama wamefunga kwenye chanzo. Tunaenda pamoja? Au kutoka kwenye chanzo mpaka nyumbani kwako, pale katikati yawezekana labda pipe imekatika au ina shida, ndio maana maji hayatoki nyumbani kwako. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo sasa ukiona maji hayatoki nyumbani kwako na kwa jirani anatoka au pengine anatoka, unapeleka malalamiko wapi? DAWASA, maji hayatoki nyumbani kwangu. Tunaenda pamoja? Wanaweza kuambia okay, tulikata maji au tuna shida ya maji. Kama hawajakata hawajafunga, wataanza kufanya survey kuanzia kwenye chanzo mpaka nyumbani kwako, kuona kama ule mpira kuna mahali kunafanyaje, kuna mahali pamekatika. Tunaenda pamoja? Sasa unisikilize, mtu ni roho. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Kwa hiyo Mungu baada ya kumuumba mtu, mstari wa 28 unasema Bwana Mungu akawabarikia, akawabarikia, akaibariki roho, hajaibariki mwili, hajabariki nafsi, kabariki roho ambaye ni mtu. Wakati mtu anabarikiwa alikuwa hana mwili, hana nafsi. Tunaenda pamoja?
Maana yake, alafu Paulo anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo baraka zetu zote ziko wapi? Ziko rohoni. Tunaenda pamoja? Sasa hizo baraka zako ambazo umebarikiwa rohoni zinafikaje mwilini? Zinafikaje mwilini? Hakuna mtu hapa ambaye hajabarikiwa, hayupo. Yaani kila mtu amebarikiwa, hayupo ambaye hajabarikiwa, hayupo, hayupo, hayupo. Yaani wewe ambaye hauna nyumba, sio kwamba hujabarikiwa nyumba, ushabarikiwa, una hela, ushabarikiwa na hela, ulishabarikiwa kila kitu. Sasa nini kitakachotoa hizo baraka ulizobarikiwa rohoni kuja mwilini? Halo, halo. Sasa kwa nini Mungu alikupa mwili? Kwa nini Mungu alikupa mwili? Mungu alikupa mwili kwa sababu alikuwa anataka kufanya extension ya ufalme. Tunaenda pamoja? Alikuwa anataka kufanya extension ya nini? Ya ufalme. Kwamba ameiumba dunia. Kwa hiyo alikuwa anahitaji ufalme wake uje duniani. Utakujaje duniani? Na duniani ni kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo hii roho ya mtu niliyoiumba, ngoja niipe mwili. Kwa sababu angalia mstari wa 25 wa kitabu cha Mwanzo, lengo la Mungu kumuumba mtu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Juu ya nchi. Sema juu ya nchi. Kwa hiyo ndio sababu ya Mungu kukupa mwili, ili afanye extension, kwa sababu Mungu ni roho. Atakujaje duniani kuextend ufalme wake? Ngoja ampe mtu mwili. Ndo akatupa mwili kwenye Mwanzo 7. Tunaenda pamoja? Okay. Mwanadamu huyu ili afanye atimize mapenzi ya Mungu hapa duniani, anahitaji kupewa vitu, anahitaji kubarikiwa. Tunaenda pamoja? Anahitaji kupewa maisha mazuri, anahitaji kupewa nyumba atakayoishi, anahitaji kupewa kila kitu ambacho Mungu anaona kinafaa kumpa huyo mtu ili atimize kusudi. Tunaenda pamoja? Ngoja sasa nimpe nafsi. Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo sasa nafsi kazi yake ni kuleta maelewano kati ya mtu aliyoko katika ulimwengu wa mwili wa roho na mwili wake ulioko katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kinachosababisha mawasiliano, maelewano kati ya wewe mtu uliyeko rohoni na mwili wako ambaye huu tunauona saa hii ni nafsi. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Sasa nafsi ndiyo kibebeo cha baraka tulizobarikiwa rohoni kuja mwilini. Nafsi ndio inaleta baraka uliopewa rohoni kuja mwilini. Maana yake kama umebarikiwa nyumba rohoni, mwilini huna, maana yake ama kwenye chanzo kumefunga au pipe ya kupitisha maji yako kuleta nyumbani hapa katikati ambayo ni nafsi ina shida. Na ndio maana shetani hahangaiki na mwili wako, shetani hahangaiki na roho yako, anahangaika na nafsi yako. Ndio maana Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi, e nafsi yangu, Zaburi ya 103, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Anaisemesha nafsi yake, e nafsi yangu fanyaje? Umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Alafu anasema hivi, akusamee maovu yako yote. Anaisemesha nafsi, akusamee maovu yako. Kwa hiyo kinachokosea, kinachofanya uovu sio mwili, sio roho, ni nafsi. Kwa hiyo tunapoomba toba, maana yake tunataka nafsi isamehewe. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo nafsi ndio inayokosea, nafsi ndio inakusukuma kwenye uzinzi, nafsi ndio inakusukuma kuiba, nafsi ndio inakusukuma kutapeli, nafsi ndio inakusukuma kudanganya. Tunaenda pamoja? Alafu cheki kitu kingine anachosema, anasema akuponya magonjwa yako Yote. Daudi anaisemesha nafsi, anaiambia akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo ukiona mtu anaumwa, sio mwili wake unaumwa, sio roho inaumwa, ni nafsi ndio inaumwa. Halo, tunaenda pamoja? Yaani ukimkuta mtu ana pressure, sio mwili unaumwa, sio roho inaumwa, ni nafsi yake ndio inaumwa. Hakuna ugonjwa unaokaa kwenye mwili. Kwenye mwili ni matokeo, ni madhara. Kwenye mwili ni madhara. Tunaenda pamoja? Yaani kwenye mwili ni madhara. Ndio maana kuna watu wengine wakienda hospitali na madaktari kwelikweli wako rohoni, wakati mwingine anaweza kukwambia si katafute maombi. Hii sio hali ya kawaida. Yaani wewe kinachokutesa ni vitu vilivyoko kwenye nafsi yako, ni vitu vilivyoko kwenye moyo wako. Haya unayaona leo, unayoyatibu ni matokeo. Jana nilikuambia hivi, nafsi ya mwanadamu imeumbwa kubeba hasira yenye uchungu kwa masaa mangapi? 12. Maana yake ukibeba uchungu zaidi ya masaa 12, nafsi inapoteza uwezo. Uwezo wake umefanyaje? Umeisha. Kwa hiyo nafsi inachofanya inaiambia mwili, mimi uwezo wangu umeshaisha, siwezi tena. Kwa hiyo mwili jaribu na wewe. Ndio maana utakuta mtu anaumwa pressure, mtu anaumwa kisukari, mtu anaumwa vidonda vya tumbo, mtu anapata magonjwa ya miguu, magonjwa ya macho. Biblia inataja ugonjwa wa macho. Yaani ukiona una shida ya macho, kabla hujakimbilia kwa daktari kwanza shughulikia vilivyoko moyoni mwako kwanza. Ondoa uchungu ulioko moyoni, ondoa vitu ulivyovibeba moyoni kwanza, ndio uende ukamtafute daktari. Biblia inataja mpaka shida ya kiuno inasababishwa na vitu vinavyobebwa na moyo, kwa sababu moyo hauna uwezo wa kubeba mzigo wa maumivu zaidi ya masaa 12. Hauwezi, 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 hauwezi. Vidonda vya tumbo, Biblia inataja vidonda vya tumbo. Moyo hauwezi. Maana yake ukiona umepata vidonda vya tumbo, maana yake kuna uchungu uliubeba zaidi ya masaa 12. Ukiona unapata shida ya mifupa, miguu, maumivu ya mifupa, kuna uchungu uliubeba, umeubeba zaidi ya masaa mangapi? 12. Kwa hiyo nafsi imeshindwa, imetupia mwili ikajaribu. Na ndio maana shetani anapambana na nafsi, kwa sababu anajua akibana nafsi amebana baraka, amezuia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kwa sasa hizi roho zinapambana na nafsi yako wakati wa kufanyaje? Wakati wa kufanya maamuzi. Unapokuwa njia panda, hizi roho kazi yake zinapambana ili zikamate nafsi yako. Zikikamata nafsi yako, zimeharibu kesho yako. Aina ya kwanza ya roho ambayo inaweza ikakuvaa unapokuwa njia panda ni roho inayoitwa roho ya hofu. Yaani hofu nayoizungumzia hapo, usichukulie hofu ya kawaida. Kuna picha nyingine ya roho ya hofu nataka uione hapa. Kuna picha nyingine ya roho ya hofu nataka uione hapa. Nataka uione hapa vizuri. Unapokuwa njia panda, mara nyingi sana kuna nguvu za kiroho zinazojaribu kukushawishi, zinajaribu kukushawishi. Moja ya nguvu ambayo na ni hatari zaidi kuliko roho zingine zozote ni roho ya hofu. Roho ya hofu ni roho hatari sana, na wengi wetu roho ya hofu tunaichukuliaga poa, lakini ni roho hatari sana. Unapokuwa katika nyakati unahitajika kufanya maamuzi yatakayoathiri kesho yako. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo kama Mungu hakutupa roho ya woga, roho ya woga inatoka kwa adui. Narudia tena, kama Mungu hakutupa roho ya woga, roho ya woga au roho ya hofu inatoka kwa shetani, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya hofu, yeye alitupa roho ya nguvu. Tunaenda pamoja? Tunaenda sawa? Na hofu sio tabia ya kawaida ya kiungu, bali ni silaha inayoweza kumzuia mtu kufika kwenye kusudi lake. Mara nyingi sana roho ya hofu inapotokea unapotaka kufanya maamuzi, inatokea unapotaka kuamua niende nisiende, nifanye nisifanye, nikubali nisikubali, ndiko hiyo roho inapotokea. Ukiona inatokea hapo, jua inakusudia kuvuruga maamuzi yako. Hofu huanza kama sauti ya ndani inayopinga hatua. Namna roho ya hofu inavyoanza, inaanza kama sauti ya ndani inayopinga hatua. Kwa mfano, unaweza ukapata nafasi kama vile ya kusoma au kufanya kazi mahali fulani, lakini ukaikataa kwa kuhofia kushindwa. Tunaenda pamoja? Kwa kuhofia kufanyaje? Kushindwa. Yaani unaona kabisa nitaishindwa ile kazi, yaani unaikataa ndani yako. Unapopata tu hizo, unapopata hiyo namna hiyo, nafasi ya namna hiyo, ndani yako kunaibuka, nitashindwa, itakuwaje nikishindwa, itakuwaje nikishindwa? Kwa hiyo roho ya hofu huanza kama sauti inayopinga hatua. Halo, halo, hii biashara nitashindwa. Yaani una hilo wazo ya hiyo biashara, we unachoona ni kushindwa, ndani yako unahofia kushindwa. Maana yake ni sauti ya ndani inayopinga hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikupa mfano Mungu alipomwita Musa katika kitabu cha Kutoka 3 na kumwambia nataka nikutume kwa Farao, ukawaambie watu, ukamwambia Farao awaachie watu wangu. Musa alisemaje? Alisemaje? Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Maana yake ndani yake alikuwa anaogopa kushindwa, kwamba naona siwezi, nitashindwa, siwezi kusimama mbele ya Farao. Ndivyo hivyo hivyo kwa Yeremia, siwezi. Hiyo ni roho ya hofu. Mungu anakwambia fanya, lakini ndani yako inaibuka nini? Hofu. Mungu anakwambia nenda, na ndani yako kabisa unaona kabisa sauti inasikika nenda, lakini wewe unachoona ndani yako ni hofu ya kushindwa. Itakuwaje nikishindwa? Itakuwaje nikifeli? Roho ya hofu, roho ya hofu. Na siku zote watu wasichojua ni hiki: hofu hujificha kama hoja za mantiki, lakini ndani yake kuna kukataa kusonga mbele. Yaani roho ya hofu inaweza ikakuletea hoja ya kimantiki kabisa. Halo, mimi ni nani nikasimame mbele ya Farao? Mimi ni nani? Wanaohitajika kwenda mbele ya Farao ni watu angalau wana hadhi yake, hadhi yake.
Maana yake anataka kujaribu kumwambia Mungu, kamtafute labda mtoto wa mfalme fulani au mtoto wa mtu fulani mwenye jina kubwa akasimame mbele yake. Kwa hiyo inakuja kama mantiki kabisa, na unaweza ukaihalalisha, lakini kumbe inazuia kusonga mbele. Ndani yake imebeba lengo la wewe kufanyaje? Lengo la wewe kusonga mbele. Halo, unaweza ukawa kwenye mahusiano ambayo sio sawa, sio sahihi. Mungu anajaribu kukusukuma, ondoka, ondoka, lakini unaogopa, itakuwaje? Itakuwaje? Na nitakufundisha, naamini Mungu akinisaidia hii kesho Jumamosi, namna ya kusikia sauti ya Mungu, namna Mungu anavyo, njia Mungu anazotumia kukusemesha au kusema na mtu. Moja ya kitu Mungu anachotumia ni kitu kinachoitwa ishara. Ishara au matukio. Ishara au mko kwenye mahusiano, yaani ndio kwanza mko kwenye uchumba, alafu unamfumania huyo jamaa. Yaani tu kama hajakuoa unamfumania. Maanake Mungu kuruhusu umfumanie, Mungu kuruhusu umkute, ni Mungu anajaribu kukueleza bana, no, hapa sio. Lakini unaogopa. Kuna wengine, itakuwaje? Nimeshamtambulisha mpaka kwetu, mpaka wazazi wanamjua, itakuwaje? Sio ishu ya wewe na wazazi, ni ishu ya wewe na Mungu. Ni ishu ya wewe na Mungu, ni ishu ya wewe na kesho yako. Hata kama kwenye kwaya wanamjua, wanasema sasa itakuwaje? Wanaweza wakaniona mimi si, ishu sio ya kwaya, ishu ni ya wewe na Mungu, wewe na kesho yako. Yaani mko tu kwenye mahusiano anakupiga. Yaani Mungu anajaribu kueleza, no, this is not the right person. Yaani uelewi, unampenda tu, unampenda wapi? Sasa kama mko kwenye mahusiano anakutandika, akikuoa, akikulipia mahari, akikuweka hapo ndani. Yaani hivi ajali, inawezekana hata kwenu hajulikani, lakini anakutwanga. Akilipa mahari itakuwaje? Mungu anajaribu kukueleza, lakini sasa ndani yako roho ya hofu, itakuwaje nikiondoka? Nilikutana na mwingine kabisa, jamaa alikuwa anamlipia na kodi, alimfungulia na biashara. Lakini vitu jamaa alivyokuwa anafanya na nini, yani ni dalili kabisa kwamba huyu sio. Lakini anaambia mtumishi, itakuwaje sasa, nitaishije? Sina wazazi, sina, nitalipaje kodi? Nani atanilisha? Nikamwambia my friend, sio ishu ya kwamba ya wewe na wazazi itakuwaje, utaishije, utalipaje kodi. Ni ishu ya wewe na Mungu na kesho ya kwako. Maana yake unisikilize, kama sio kusudi la Bwana na ndani yako Mungu anakusemesha, ujue na uhakika kabisa ukiitii sauti ya Bwana. Biblia inasemaje? Inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sio ishu ya kwamba mtalipaje kodi, lakini as long as ni Mungu anakusemesha, wewe tii. Kesho itakuwaje sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Bwana. Utaishije ni kazi yako. Kusudi Mungu aliloweka ndani yako ni la muhimu kuliko hayo mahusiano. Kusudi Mungu aliloweka ndani yako ni la muhimu kuliko hiyo ndoa. Kusudi Mungu aliloweka ndani yako ni la muhimu kuliko watu watakao kucheka baada ya kufanya hayo maamuzi. Acha nikuombee jioni ya leo. Acha Mungu akupe roho ya ujasiri, akupe roho ya nguvu. Kama una amani ndani yako, ishinde hofu, iambie hofu kaa pembeni. Ni ishu ya kesho yangu. Hapa ninaishi ishu ya kesho yangu. Ninahitajika kuamua, sio kwa faida ya wengine, ni kwa faida ya kwangu mwenyewe, ni kwa faida ya ufalme wa Bwana, ni kwa faida ya kusudi la Bwana. Lazima niyatende mapenzi ya Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, chakula changu ni hiyo hiki, niyatende mapenzi ya Bwana. Yawezekana ninyi kwa jinsi ya kibinadamu hamtaki niende msalabani, lakini kilichonileta duniani ni mimi kwenda msalabani. Sio ishi ya mimi na nyie, ni ishi ya mimi na, sio ishi ya mimi na shetani, ni ishi ya mimi na Mungu. Nimekuja kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya Bwana. Hata kama nyie hamtaki nitaenda, hata kama mwili umegoma nitaenda, hata kama nini haitaki nitaenda. Oh, roho ya Hofu, kaa pembeni. Ninakuombea jioni ya leo uishinde hiyo roho ya hofu inayokuzuia kufanya maamuzi, inayokuzuia kuondoka hapa, inayokuzuia kuacha hicho kitu. Acha Bwana akusaidie jioni ya leo, acha Bwana akusaidie mwaka huu. Songa mbele, ishinde hiyo roho ya hofu inatafuta kesho ya kwako. Mungu akubariki sana. Usikubali roho ya hofu ikaendelea kukushikilia kwenye utumwa. Usikubali kabisa roho ya hofu iendelee kushikilia kwenye utumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unisikilize, itakusaidia. Sauti ya Mungu haijagi na maelekezo yaliyokamilika, inakwambia toka, maelekezo mengine mbele ya safari. Ndio ilivyo. Mungu alimwambia Ibrahimu toka. Halo, toka. Hatuoni Mungu akikwambia bana toka. Alichofanya Ibrahimu aliondoka mzima, mbele alipewa maelekezo. Tunaenda pamoja, tunaenda sawa, watu wa Bwana. Hofu huzaa kuchelewa kwa maamuzi. Hofu huzaa kuchelewa kwa maamuzi. Yaani ukiona hofu imeibuka, maana yake inachelewesha maamuzi ya kwako. Nisikilize, ukiona hofu, yaani uko katikati ya kuamua, alafu hofu ikaingia, ujue huo ni wakati wa kufanya maamuzi. Tunaenda pamoja? Sasa roho ya hofu inakuja ili ikucheleweshe usifanye maamuzi kwa wakati ambao unatakiwa ufanye maamuzi, kwa wakati ambao unatakiwa kufanya maamuzi. Kuchelewa ni njia ya hofu kuharibu hatima yako kimya kimya. Unaweza ukawa una sitasita kuanzisha biashara kwa miaka mingi, mpaka baadaye unakuta soko limebadilika. Yaani una sitasita, una sitasita. Hujawahi umefikiria kufanya kitu nyumbani kwako au mtaani kwako, una sita tu, kama una sita, ghafla unashangaa amekuja mtu mwingine kaanza kile kile ambacho wewe ndo kilichokuwa ndani yako. Akishaanza wewe huwezi kuanza tena, ndio imeshapita hivyo. Bwana asifiwe. Ndio imeshafanyaje? Ndio imeshapita hivyo. Alafu roho ya hofu inakuja pale ambako uko mlangoni. Tunaona sawa? Yaani uko mlangoni, ndio uko mlangoni unatakiwa kuingia. Yaani roho ya hofu ndio inakujaga pale pale. Angalia wana wa Israeli walitembea kote kutoka Misri, walipofika sasa Kanaani ile pale, Yoshua akawatuma wale wapelelezi, wakaenda wakaipeleleza nchi. Wale 10 wakaleta taarifa mbaya, uwepo wa majitu, na sisi tukajiona kama panzi. Tunaenda pamoja? Nini kilitokea? Biblia inasemaje? Wana wa Israeli waliamini taarifa gani? Waliamini taarifa ya uwepo wa mapanzi, wakaogopa nini? Mapanzi. Waliogopea wapi? Wakiwa mlangoni. Maana yake ile hofu imeinuka mlangoni, wakati ndio wanatakiwa waingie. Yaani wakati unapotakiwa ufanye maamuzi ya kwamba sasa, maana yake hayo maamuzi, ukiona una hofu ujue kweli huo uamuzi unaotakiwa ufanye umeibeba kesho yako, ndio mlango unaofungua kesho yako. Hofu hujenga picha mbaya ya kesho. Yaani ukiona hofu imeibuka ujue inakujengea picha mbaya ya kesho. Sasa nikimkubali ujamaa, kesho jamaa ana hela, ana hela kesho. Sasa kama leo ana hela, hamna. Kesho yaani nikiingia sasa, yaani kama hivi leo ana hela afu yuko mwenyewe, kesho inakuwaje tukiwa wawili, tukiwa na mtoto? Kwa hiyo inakujengea picha, yaani inakuonyesha mateso kesho. Ilikuwa mahali fulani nimaliza kufundisha, akaja dada mmoja Akanipa kikaratasi, akaniambia, mtumishi, kuna maombi yangu hapo nahitaji uniombee. Nikamwambia usiondoke, ngoja nifungue kwanza nisome hapa hapa ukiwa hapa. Nikafungua kile karatasi, nikakuta ameandika, mtumishi, naomba uniombee nipate mume mwenye gari la kueleweka, mwenye nyumba ya maana. Siongezi, ndivyo alivyoandika, mwenye nyumba ya maana, mwenye kazi nzuri, mwenye akaunti benki isiyopungua shilingi milioni 100. Kaandika. Mimi nikamuuliza swali, we unafanya nini? Ah, mtumishi, unajua niko tu nyumbani. Uko tu nyumbani. Uko tu nyumbani eh? Yaani wewe una kitu cha kufanya, afu unataka mume wa aina gani? Utampata wapi kwenye hii dunia? Hawapatikani. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa naongea na dada zangu huwa nawaambia hivi, mateso mengine kwenye ndoa na kwenye maboma ya watu mnajitafutia wenyewe. Tuenda pamoja? Wewe sasa hivi ukutane na mwanaume tayari amejenga, ana hela, ana magari, ana hujachangia hata mawazo. Alafu unaolewa na huyu jamaa ukiwa pale ndani yaani yeye kukunyanyasa, kukutesa ni simple, hujachangia mawazo. Yaani wewe umekuja pale na begi lako tu. Yaani yeye kukwambia toka nenda kwenu ni rahisi. Halo? Lakini fikiri huyo jamaa amekukuta yani hakuwa una kazi, umejenga. Kama umejenga unakuwa huo ujasiri wa kukwambia nenda kwenu hata utoa wapi? Kwa sababu anajua akikwambia nenda kwenu hauendi kwenu, unaenda kwako. Kwa hiyo atatulia, atakuwa mpole. Atakuwa mpole. Atakuwa nini? Atakuwa mpole. Hauna kitu, utanyanyasika. Utanyanyasika. Alafu dunia sasa hivi tunataka bana, sasa mimi leo nimekwama da mama unipige dafu. Sasa wewe yaani kuna matatizo mengine na sisi vijana wakati mwingine kuna matatizo mengine tunajitakia wenyewe. Wewe unamnua mtu ajui hata kushona nguo kwa mkono, unamweka hapo ndani, hata kusaidia nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hofu hukujengea picha mbaya ya kesho. Ukiona unataka kuamua, we njoo hapa, njoo hapa, mwambie Mungu, nimekuja, nataka kuamua, kuna hii moja mbili tatu. Mungu unasemaje? Mungu akikwambia ondoka, we ondoka, usiogope kesho. Aliyekwambia ondoka ameshaiona kesho yako, ameshatengeneza mazingira ya kesho yako, anajua kesho utasogeaje, anajua kesho utakulaje, anajua kesho utavaaje, anajua kesho hiyo biashara itakuwaje. Amekwambia fungua hiyo biashara, we njoo madhabahuni, mwambie Bwana, ndani yangu ninasikia sauti inaniambia fungua biashara, niko tayari kufungua. Akiweka amani moyoni mwako, we tafuta hiyo, fungua hiyo biashara, hata kama ni kwa kutembeza, we tembeza. Mungu, yani kabla Mungu hajakuletea hilo wazo, alishafika mwisho wa hilo wazo, ndio maana amekuletea leo. Alishaona utapita wapi, alishaona fremu itakuwa wapi, alishaona wateja ni wa aina gani, alishajua itaongezekaje, alishajua mpaka faida, alishajua mpaka hiyo biashara itazaa kitu gani. Ndio maana amekuja kukwambia mwanangu, fanya, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyaje? Geukie jirani yako mwambie usiogope. Hofu huondoa imani. Nilikwambia jana, sitaji kukaa hapa. Imani na hofu havikai nyumba moja. Imani ikiingia, hofu inaondoka. Hofu ikiingia, imani inafanyaje? Havikai nyumba moja, haviwezi kukaa nyumba moja. Hofu huleta sauti za watu kuliko sauti ya Mungu. Yaani ukiona hofu iko, yaani hofu kazi yake ni kukuletea sauti za watu, kukuletea sauti za watu kuliko sauti ya Mungu. Ndio kazi ya hofu, itakuletea sauti za watu.
Itakuletea mpaka sauti za matukio, itakuletea mpaka sauti za maumivu ya jana. Ah, unakumbuka uliamua ukaumia, eh? Unakumbuka uliamua ukafanya hivi, unakumbuka ulianza ukapata hasara, eh? Unakumbuka ulishindwa, eh? Unakumbuka, yaani sauti nyingi, hofu, hofu, hofu hujificha kama unyenyekevu wa uongo. Hofu hujificha kama unyenyekevu wa uongo. Na kitu usichokijua ni kwamba hofu, kitu usichokijua ni kwamba hofu inaweza kuvaa sura ya unyenyekevu, lakini sio ya kweli. Yaani kabisa, hofu inaweza ikavaa sura ya unyenyekevu kabisa. Mfano, kuna mtumishi mmoja, kuna tajiri mmoja aligawa talanta kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 25 kuanzia mstari wa nyuma kuendelea. Kwa hiyo bana, yule jamaa aliyepewa talanta moja akaamua kwenda kuificha. Akaamua kwenda kufanyaje? Akaenda kuificha. Kwa hiyo alipokuja, Biblia inasemaje? Akasema, naliogopa nikaficha talanta yako, naliogopa nikaficha talanta yako. Maana yake aliogopa kupoteza. Yaani amejionyesha alikuwa mnyenyekevu, mtunzaji. Hofu huja kama unyenyekevu, huja kwa sura ya unyenyekevu, ya unyenyekevu. Watu wengi sana, wengine wanasema sijui au siwezi, wakati yani atakwambia sijui, atakwambia siwezi, lakini kumbe ndani anaogopa kushindwa. Anakwambia hapa mpendwa, hapa mtumishi, siwezi kwa kweli, hapa mtumishi sijui. Kumbe ndani anaogopa kufanyaje? Anaogopa kushindwa, anaogopa kushindwa. Hofu huleta mateso ya ndani. Hofu inaleta mateso ya ndani. Hofu inaleta mateso ya ndani. Hofu huumiza nafsi ya mtu hata kama hakuna hatari halisi, lakini hofu inaleta mateso. Hofu inaumiza nafsi, inaumiza nafsi. Mfano mzuri, Eliya ametoka kuwaua manabii 400 wa Baali. Ametoka tu kuwaua, anasifiwa, amepata pride, amepata sifa, watu wamefurahi, Mungu amepokea utukufu wake. Anakutana na barua inayotoka kwa Yezebeli ya kwamba nitakuua na mimi. Nini kilitokea? Hofu ndani yake. Hofu ya kufanyaje? Ya kuuawa, hofu ya kuangukia mikononi mwa nani? Mwa Yezebeli. Biblia inasemaje? Maana yake hapo hofu ilipomwingia ikamsababishia mateso, maumivu ya ndani. Kazi ya hofu ni kukuletea mateso, maumivu ya moyoni. Wengi tunafikiri tunaumizwa na watu kwa sababu ya matukio waliotutendea, lakini moja ya kitu kingine kinachoumiza nafsi ya mtu ni hofu. Inakuumiza, lakini hujui kwamba inakuumiza. Yaani wewe ukiachwa ndo unafikiri kwamba ndo maumivu, au ukisalitiwa, no. Hata hofu inakutafuna. Ilimtafuna nani? Ilimtafuna Eliya. Kilichofanya kikampelekea aende jangwani. Biblia inasema akasafiri katika jangwa la Beersheba kwa mwendo wa siku moja, na alipofika mahali, yeye alikuwa anajua anaenda kufanyaje. Alipofika mahali akamwambia mtumishi wake, weka pembeni, acha mimi nifanyaje, acha mimi niende. Alikuwa anaenda kujiombea kufa. Kwa sababu gani? Nini kilichokuwa kinaenda anataka kufa kwa sababu gani? Hofu. Je, ni ukweli kwamba hamwezi Yezebel? Yaani wewe upambane na watu 400, manabii 400 wa Baali, alafu kajitu kamoja tu hofu ndio ilimpelekea kutaka kufa. Kwa sababu hofu inasababisha mateso ya ndani. Tukizungumza kwa lugha ya kawaida ya sasa hivi, maana yake Eliya alikuwa kwenye kiwango cha juu kabisa, wanasema at the peak, kiwango cha juu cha stress. Yaani alikuwa kwenye kiwango, hata Yesu alifika hiyo moment. Yesu alifika kwenye kiwango cha juu kabisa cha stress. Unasema mtumishi, unajuaje? Wewe hujawahi kukutana na mtu mwenye stress ukimwangalia unakuta mishipa imesimama namna hii? Hujawahi kuona hiyo? Maana yake Yesu alikuwa kwenye kiwango cha juu cha stress mpaka mishipa ikapasuka, Ikawa inatoa damu. Biblia inasema akawa anavuja jasho la nini? Jasho la, maana yake ni mishipa ya damu ilifanyaje? Ilipasuka kwa sababu ya kiwango cha juu cha stress. Na yaona mateso haya, naona msalaba huu, naona mijeledi hii hapa, naona matukano hapa. Hauwezi kuwa kwenye hali ya kawaida. Ndivyo hata ilivyomkuta kwa nani? Ilivyomkuta Elia, Elisha, ndivyo hiyo Elia, ndivyo hivyo hivyo. Hata na wewe hapa, inawezekana hofu imekuingiza kwenye mateso, inakutesa, inakutafuna, lakini hujui kama ninakutesa, inakutafuna. Kuna wengine mmeshaanza kupungua kabisa na uzito, mmeshaanza kukuugua, kupoteza nguvu za mwili kwa sababu ya hofu. Hebu leo kutana na mtu aliyepata hofu, kampime kilo zimepungua. Papa akawa na ile hofu ya ghafla imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Hofu hufunga milango ya baraka. Yaani ukiona hofu imeingia, jua inafunga mlango wa baraka. Mahali popote penye hofu ndipo baraka hukwama. Wana wa Israeli walipokataa kuingia Kanaani, walipoteza urithi wao kwa sababu ya kuwaogopa majitu. Mwisho, hofu humfanya mtu achague njia salama lakini isiyo ya kusudi. Hofu humfanya mtu achague njia salama lakini isiyo na kusudi. Sasa siku zote njia salama sio lazima iwe njia sahihi. Yaani njia inaweza ikawa salama lakini sio sahihi kwa ajili ya hatima yako. Inaweza ikawa salama lakini sio sahihi kwa ajili ya hatima yako. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hofu, roho ya hofu ni adui wa kimya kimya anayeshambulia zaidi pale unapokuwa kwenye njia panda ya hatma, na inakuja kwa sauti ya ndani, mawazo, watu au hali, lakini lengo lake ni moja tu, kukuzuia usisonge mbele katika kusudi la Mungu. Lakini Biblia inatuambia hivi, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Mbe jirani yako, usiogope wala usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Kesho takuwa na maombi maalum, nitasema zingine mbili. Sasa nitajikita kwenye roho nyingine kubwa sana, inaitwa roho ya kuchanganyikiwa. Roho ya kuchanganyikiwa. Yaani wengi tunafikiri kuchanganyikiwa ni kuokota makopo. No, unaweza ukaa huko hapo umeniangalia, lakini umechanganyikiwa. Yaani unanikodolea macho unasema amen na makofi, lakini umefanyaje? Umechanganyikiwa. Tuliochanganyikiwa, Bwana asifiwe. Hatupo eh. Kwa hiyo kesho nitazungumza roho zingine mbili hapa, alafu maombi ya kesho nitaomba kwa namna tofauti kidogo, namna Mungu atakavyo alivyonielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho inawezekana nikaomba na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo jipange. Jipange. Mwambie jirani yako jipange. Jipange. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako, usimame tu mshukuru Bwana. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Asante kwa kutusemesha siri hizi za kwako. Ni wewe mwenyewe uliokusudia kutusemesha, kwa sababu ni kitu ambacho umekiona kiko ndani yetu na kinatutesa na kinatusumbua. Ninajua Mungu umetusemesha kwa sababu umemwona mama huyu, umemwona dada huyu, umemwona kijana huyu wa kike na wa kiume, namna roho ya hofu ilivyosababisha mateso, mazuio, mahangaiko ndani yake. Ndio maana umemsemesha, e Bwana. Tusaidie hata kesho tutakapoomba, Omba kwa kina, kwa undani, ukaiondoe hii roho ndani yetu. Unapotusemesha hivi, maana yake ni wakati wako wa kutupa hatua mpya na viwango vipya vimefika. Pokea sadaka yetu tunayokutolea sasa, ni shukrani yetu mbele zako kwa mafunuo ya neno lako ambalo umeliachilia kwetu. Pokea na mioyo yetu ambayo inakuja kwako kwa njia ya sadaka. Tusaidie hata kesho Bwana, tunapokuja hapa kuomba, asiwepo hata mmoja ambaye Bwana atazuiwa kwa namna yoyote. Kila uliyemkusudia kumponya, iwe yuko hapa hayuko hapa, Baba, kesho mlete, mlete kabisa nyumbani kwako, ili ukapate kumhudumia sawa sawa na ulivyomkusudia. Tunapotoka hapa, uso wako uende nasi, ukapate kutupa raha, ukatuepushe na malipizi, visasi, mashambulizi, balaa, mikosi, ukatulinde damuni mwako e Bwana, na neema yako ikazidi kuwa wazi kwetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.